Kwa majina mimi naitwa Hilary Toroitich, County Police Commander Wajir. Tuko hapa siku ya leo kwa hii mahala kushuhudia kuchomwa ama kudestroyiwa kwa ile bangi ambayo tuliweza kushika mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu huko Adado sub county. Tuliweza kushika wakati huo kwa ile intelligence report kutoka kwa members of the public, tukaweza kuintercept ya lori ambayo ilikuwa ni KCK 252C Mitsubishi ambayo ilikuwa inabeba bangi ikielekea upande ya Nairobi, na tuliweza kushika baada ya ukaguzi tuliweza kupata 157 bales ambaye kwa kila bale ilikuwa na weigh kama kilo 5. Kwa ujumla yote ilikuwa kilo 700, na kwa ile value, market value yake ilikuwa 21 million Kenya shillings. Na kwa wakati huo tuliweza kushika driver ya hiyo gari na ile turnboy ambaye tuliweza kuwapeleka kotini, na hiyo kesi yao bado inaendelea kotini. Moja ako out on bond na mwingine bado ako huko gerezani. So leo tuko na ile magistrate yetu kutoka Wajir ambaye anashuhudia ikichomwa hizi bangi, lakini kesi bado inaendelea. Na ile ujumbe napeana ni kwamba serikali iko imara. Ile mtu yote ambaye bado ako na mawazo ya kufanya hii kazi, serikali iko chonjo, na ile watu wote ambaye tutashika wataenda hii barabara ya kisheria kama hii wenzao ambao tumeona leo bado wako ndani, na hiyo vita bado inaendelea.
Kwa hivyo tunapatia onyo wale ambao wanahusika na hii biashara, kuambia kuwa siku zao zinaendelea kuisha, kwa sababu tukiwapata tutawachukulia hatua. Kwa hivyo wawache hizo biashara, wafanye biashara zingine ambazo ni halali. Kuna biashara nyingi sana ambazo mtu anaweza kufanya halali.
Asante.
Unaweza wapatia wasia aina gani wale wa vijana wadogo wanajaribu kutumia hizi mihadarati na inajaribu kufanya maisha yao ikuwe inakuwa panda shuka?
Vijana tunawapatia, ukiona kitu kimekatazwa na serikali, serikali karibu zote duniani, ni kwa sababu utafiti umefanyika na ikaonekana kuwa hiyo ni kitu ambayo haisaidii kijana wakati anajihusisha. Kwa hivyo tungewaambia vijana wale ambao wanajihusisha na hiyo, wanaharibu maisha yao. Pamoja na wazazi wao pia waweze kuchunga hao vijana, wajue ukishampoteza kwa hii bangi, akishaanza kuvuta basi ndio hivyo, mtoto utakuwa umempoteza na utakuwa tena masomo yake na maendeleo yake yote yataharibika kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo nawahimiza vijana waepukane na bangi. Wazazi pia, mahali unashuku mtoto wako ako na hiyo shida, ni vizuri pia ushirikiane na serikali tuweze kushika wale ambao wanawauzia, na hao watoto tuweze kuwapata tuwapeleke kwa rehabilitation. Serikali inapeleka watoto kama hawa rehabilitation. Ni ghali sana kwa serikali, lakini inabidi tuwapeleke kwa sababu kumpatia rehabilitation huwa sio kitu rahisi, lakini bado huwa tunafanya ndio tuhakikishe kuwa mtoto anarudi sawasawa, kwa sababu kabla hajakuwa rehabilitated atakuwa tu anaendelea ku. So tunafanya hiyo rehabilitation ambao hata wazazi wenyewe hawawezi kusimamia hiyo rehabilitation kwa sababu ni ghali sana. Ndio maana serikali wakati mwingine inajihusisha. Kwa hivyo, kwa ufupi tu, hiyo ni biashara yote ni mbaya kwa watoto, kwa wazazi, kwa society, yote ni mbaya. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunatakikana tuungane mikono, raia, polisi, Wananchi wa kawaida, kila mtu tuungane mkono kuhakikisha kuwa tunamaliza hii bangi. Na raia tunawahitaji sana watusaidie, huwa wanatusaidia, ndio maana hii bangi ilishikwa. Wanatusaidia sana kwa sababu tumesema hii area yetu, boda yetu ni porous, ni kubwa. Kuna area nyingi mtu anaweza ingilia hii boda. Sasa kwa sababu ni boda ni kubwa sana, boda hiyo unapata karibu kilomita zaidi ya 100. Huwezi kuweka askari kila mahali, ndio maana tunategemea raia sana kushika hizi bangi na vitu vingine vibaya ambavyo vinatoka sehemu za ng'ambo. Kwa hivyo tunahimiza wananchi waendelee kutusaidia kuhakikisha kuwa tunapata hawa watu ambao wanajihusisha na hizi biashara mbaya mbaya.